Ni wasaa sasa wa kwenda viwanjani kudundadunda katika michezo na burudani. Evans Mwando, Mr. Names.
Yes, asante sana.
Muda ni wako.
Haya, tiketi za electronics kwa ajili ya mchezo wa Simba na Yanga tayari zimeanza kuuzwa leo jioni katika maeneo mbalimbali baada ya kusambazwa kwa wakala katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na TBC, meneja wa mradi wa Selcom ambao ndio wanaohusika kuuza tiketi hizo, Galus Lunyeta amesema zoezi la uuzwaji wa tiketi hizo lilichelewa kidogo kutokana na kutoa mafunzo maalum kwa mawakala na mmoja wa mashabiki Ernest Mwaituka akielezea jinsi walivyohangaika kuzipata tiketi hizo kwa siku ya leo.
Tiketi naona limeanza vizuri, ingawa kwa siku ya kwanza kidogo imekuwa na hiccups kidogo za hapa na pale, lakini ni kwa sababu ya wale watu kwanza kuuelewa mfumo mzima wa tiketi unafanya vipi kazi. Kwa hiyo wale watu wetu ambao wamekuwa wakitumia muda mwingi sana kwenda kuwaelewesha wale mawakala ni jinsi gani huo mfumo unafanya kazi ili na wenyewe waweze kutoa elimu kwa watu wengine kiurahisi zaidi.
Tumekuja hapa mara tumeambiwa tuje tukatie tiketi huku, wamesema mpaka mwende Taifa. Kwa hiyo tumekuja, mimi nimetoka Tazara huko nakuja mpaka huku, afu naambiwa hamna kinachoeleweka. Kila ninakoingia ofisi hiyo wanaambia hatuelewi, wengine hatuelewi. Toka getini wanaambia sielewi. Kwa hiyo tunakuja hapa ndo naangalia nani anaweza kutusaidia ili upate hiyo tiketi. Kwa hiyo inaonekana kama ni usumbufu sana, maana tumekaa tunafikiria nani atupatie tiketi, kila mmoja anashangaa. Wote kila mmoja wamekuja wengi, tulikuwa nje wengi sana hapa. Lakini wote wamerudi, hamna mwelekeo. Sasa tulikuwa naomba labda tupate uhakika zaidi wa tunapata wapi tiketi.
Uzwa katika kituo cha Puma kilichopo Mwenge, Total kilichopo Kariakoo, uwanja wa Taifa na vituo vingine vya kuuzia mafuta vya Puma na mawakala wa Selcom waliopo katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni mara ya kwanza kwa mfumo huo wa tiketi za electronics kutumika kuingia uwanjani kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa mara ya kwanza itakuwa katika mchezo wa tano wa jadi wa Yanga na Simba utakaopigwa siku ya Jumamosi Oktoba mosi.